Kukiri Borrell juu ya mwisho udhibiti wa magharibi duniani kutokana na vita vya Ukraine na Gaza. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya amekiri kuwa udhibiti wa nchi za magharibi duniani umeyoyoma na kumalizika baada ya kuanza operesheni maalum ya kijeshi ya Russia huko Ukraine na vita Israeli huko ukanda wa Gaza. Josep Borrell anaamini kuwa mvutano wa sasa wa siasa za kijiografia geopolitical wa kimataifa utaendelea kwa upande wa magharibi dhidi ya wengine. Hatari ya Ulaya itakuwa imekwisha, ingawa hili linaeleweka kinadharia, lakini sisi bado hatujaielewa na kulikubali. Borrell anasema operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine na vita vya Gaza vimeongeza kwa kiasi kikubwa hatari ya makabiliano kati ya magharibi na kusini. Kukiri kwa mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya kwamba ushawishi na hata udhibiti wa magharibi katika masuala ya kisiasa, kiuchumi na kijeshi umemalizika, hasa baada ya kutokea vita viwili vikubwa katika maeneo mawili nyeti ya dunia, yaani vita vya Ukraine barani Ulaya na vita vya Gaza huko Asia Magharibi, kunathibitisha na kutia nguvu mtazamo wa wakosoaji wa nchi za Magharibi katika uwanja huu, yaani kuporomoka udhibiti wa Magharibi, hususan Marekani. Ingawa Borrell ametumia neno Magharibi na Kusini kugawanya ulimwengu kati ya nchi za Magharibi na zisizo za Magharibi, jambo ambalo lenyewe na ishara ya kujiona bora na juu zaidi watu wa Ulaya kuliko mataifa mengine. Lakini ukweli ni kwamba kwa kuzingatia matukio ya kimataifa katika nyanja za kisiasa, kiuchumi na kijeshi, haswa kuibuka kwa nguvu mpya kimataifa kama vile Uchina, Russia, India, Brazil na Afrika Kusini, ambazo zimeunganishwa katika makundi kama BRICS na Jumuiya ya Ushirikiano wa Shanghai, na vile vile kuimarika fikra zisizo za kimagharibi zinazosisitiza haja ya kutangazwa upya siasa na uchumi wa kimataifa, ikiwa ni pamoja na katika Baraza la Usalama la Umoja Mataifa. Inaonekana kuna changamoto kubwa dhidi ya kuendelea kuwepo udhibiti wa nchi za magharibi duniani. Hatua ya kwanza kabisa katika muktadha huu ni vita vya Ukraine ambavyo ni matokeo ya sera za kichokozi za nchi za magharibi katika mfumo wa siasa za shirika la kijeshi la nchi za magharibi NATO za kujipanua upande wa mashariki, juhudi za kuzipa wanachama nchi jirani na Russia hasa Ukraine katika jumuiya hiyo ya kijeshi na kupuuza maonyo ya Moscow katika uwanja huo. Russia imekuwa ikisema mara kwa mara kwamba kutimia kwa jambo hili kuna maana ya kuhatarisha usalama wa taifa wa nchi hiyo. Sambamba na kuanza vita nchini Ukraine mnamo Februari 2022, Ulaya ikishirikiana na Marekani ilianza vita vya wakala dhidi ya Russia kwa kutumia silaha za makumi ya mabilioni ya dola na maelfu ya mamluki nchini Ukraine. Sasa mwanzoni mwa mwaka wa tatu wa vita vya Ukraine, Russia imetoa pigo muhimu kwa Ukraine kwa kunyakua na kutoa maeneo mengi ya majimbo manne ya nchi hiyo na pia kuuteka mji wa kimkakati wa Avdiivka na kuitumbukiza serikali yenye mielekeo ya magharibi ya Kiev katika hali mbaya na ngumu. Tunaweza kusema kuwa vita vya Ukraine ni mpambano wa kupimana nguvu na misuli kati ya Russia na NATO ikiongozwa na Marekani, na wa magharibi wameshindwa katika makabiliano haya licha ya uwekezaji wao mkubwa. Kwa hivyo vita vya Ukraine kama anavyokiri Borrell vinapaswa kutambuliwa kama kielelezo cha kushindwa na kuyoyoma udhibiti wa nchi za magharibi. Kwa upande mwingine, vita vya Gaza vilivyoanza baada ya operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa tarehe 7 Oktoba 2023 kwa mashambulizi makubwa ya anga na nchi kavu ya utawala wa Kizayuni wa Israeli katika ukanda wa Gaza, na hadi sasa vimeshasababisha uharibifu mkubwa na mauaji ya halaiki ya wakazi wa eneo. Pia vimekuwa uwanja mwingine wa maonyesho ya kuporomoka ushawishi na tahadhari ya magharibi katika masuala ya kikanda na kimataifa. Japokuwa hapo awali viongozi wa nchi za magharibi kama Ujerumani, Uingereza na Ufaransa wakishirikiana na Rais Joe Biden wa Marekani walikuwa wakipinga usitishaji vita na kutoa wito wa kuangamizwa kikamilifu makundi ya mapambano ya ukombozi ya Palestina, hususan Hamas. Lakini sasa maafisa hao wa magharibi akiwemo Josep Borrell wanatoa wito wa kusitishwa vita hivyo vilivyoingia katika mwezi wa tano kutokana na Israeli kushindwa kufikia malengo yake huko Gaza, kama vile kuangamiza harakati ya Hamas au kuwafukuza wakazi wa Gaza katika eneo hilo. Pamoja na kuongezeka upinzani wa kimataifa dhidi ya mashambulizi na mauaji ya kimbari yanayofanywa na Israeli ikisaidiwa na washirika wake wa kimagharibi. Suala jingine lililozungumzwa na Borrell ni ukosoaji wa nchi za kusini kuhusu misimamo ya kinafiki na kindumakuwili ya nchi za magharibi kuhusiana na vita vya Ukraine na vita vya Gaza. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya amesisitiza kuwa nchi nyingi za kusini zinashutumu nchi za magharibi Kwa kuendeleza sera za kindumakuwili katika masuala muhimu ya kimataifa. Ukweli ni kwamba tofauti na msimamo wao mkali kuhusiana na vita vya Ukraine, nchi za Magharibi hazijafumbia macho, bali zimeunga mkono na kufadhili mauaji ya kimbari yanayoendelea kufanywa na Israeli dhidi ya watu wa ukanda wa Gaza. Nchi hizo za Magharibi, hususan Marekani, zimekuwa zikieleza mara kwa mara upinzani wao dhidi ya uamuzi wa kutambuliwa maafisa wa utawala wa Kizayuni Israeli, hususan Netanyahu, kuwa ni watenda jinai za kivita huko Gaza, na wakati huo huo zinamtambua Putin kuwa anatenda jinai na uhalifu wa kivita huko Ukraine. Kwingineko, mjumbe wa chama cha Democratic katika baraza la wawakilishi la Marekani amepinga mauaji ya kimbari yanayoendelea kufanywa na Israeli huko Palestina na kumtaja waziri mkuu wa utawala huo ghasibu kuwa ni mhalifu na mwongo. Televisheni ya Al Jazeera Qatar imeripoti kuwa Madeleine Dean, mwakilishi wa Congress ya Marekani ambaye hivi karibuni alisafiri katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu za Palestina, ameongeza kuwa mashambulizi ya utawala wa Israeli dhidi ya ukanda wa Gaza ni makubwa zaidi kuliko yanavyoakisiwa kwenye vyombo vya habari. Mjumbe huyo wa chama cha Democratic kwenye baraza la wawakilishi la Marekani amesema kuwa ukosefu wa uaminifu wa waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu, ukiukwaji wa ahadi yake ya kutoshambulia raia na madai ya uongo kuhusu kutengwa maeneo salama huko Gaza havikubaliki. Utawala wa Kizayuni wa Israeli na viongozi wake watenda jinai wamekuwa wakilaaniwa na watetezi wa haki za binadamu kote duniani, hususan baina ya Waislamu tangu utawala huo ulipoasisiwa. Lakini sasa kutokana na jinai na mauaji ya kimbari yanayoendelea kufanywa na utawala huo ghasibu katika ukanda wa Gaza, idadi ya wapinzani wa utawala huo pia imeongezeka miongoni mwa wasiokuwa Waislamu duniani. Marekani ndio mfadhili na muungaji mkono mkuu wa utawala wa Kizayuni, ambapo licha kutuma silaha na misaada ya kifedha kwa Israeli, inatumia kura ya veto kwa ajili ya kupinga maazimio yote ya kimataifa yanayolaani uhalifu wa Israeli na kutoa wito wa kusitishwa mauaji ya kimbari katika ukanda wa Gaza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, kwa mara nyingine tena, rais wa Marekani amejigamba kuwa yeye ni mzayuni na anaunga mkono jinai za Israeli licha idadi ya Wapalestina waliouawa shahidi hadi hivi sasa kutokana na jinai za utawala wa Kizayuni kwenye ukanda wa Gaza kupindukia 30,000. Kwa mujibu wa shirika la habari la ISNA, Joe Biden, ambaye serikali yake inachangia kikamilifu jinai za Israeli kwa njia mbalimbali zikiwemo za msaada kamili wa kijeshi, kifedha na kidiplomasia, tangu jinai hizo zilipoanza tarehe 7 Oktoba 2023 dhidi ya Wapalestina katika ukanda wa Gaza. Amejigamba kwenye mahojiano ya television kwamba yeye ni mzayuni na ataendelea kuunga mkono jinai hizo hadi pale Hamas itakapofutwa kabisa. Amesema kwa majivuno kwamba ili kuwa mzayuni si lazima uwe Myahudi, mimi ni mzayuni. Lau kama Israeli isingelikuwepo hivi sasa asingekuwepo Myahudi yeyote duniani. Utawala wa kibeberu wa Marekani ulitangaza mshikamano wake na utawala wa Kizayuni mara baada ya Israeli kuanzisha mashambulizi ya pande zote dhidi ya ukanda wa Gaza tarehe 7 Oktoba mwaka 2023. Katika siku za mwishoni mwa mwezi Disemba 2023, pia Biden aliwakaribisha Mayahudi katika ikulu ya White House na kusema Marekani itaendelea kutuma misaada ya kijeshi kwa Israeli. Pia amesema wakati miaka michache iliyopita niliposema kuwa si lazima kuwa Myahudi ili uwe Mzayuni, nilishutumiwa sana, lakini mimi ni Mzayuni. Tukiweka kando tofauti zetu na waziri mkuu wa Israeli, niseme ukweli, ahadi yangu ya kuweka dola la Kiyahudi haiyumbi. Dunia nzima inaendelea kulaani jinai zinazofanywa na Israeli dhidi ya Palestina, lakini Marekani ameendelea na msimamo wake. Kwingineko, Wizara ya Afya katika ukanda wa Gaza imesema watu 104 wameuawa kwenye shambulio la anga dhidi ya Wapalestina waliokuwa wanasubiri kupokea misaada. Msemaji wa Wizara ya Afya Ashraf Al-Kidra amesema watu wengine 280 wamejeruhiwa kwenye tukio hilo. Fares Safana, mkuu wa kitengo cha huduma za magari ya kubebea wagonjwa kwenye hospitali ya Kamal Adwan, amesema wataalamu wa afya waliofika kwenye eneo la tukio waliokuta mamia ya watu wakiwa sakafuni na kwamba hapakuwa na magari ya kutosha kubebea maiti na wale waliojeruhiwa, na ilibidi wengine wapelekwe hospitalini kwa kutumia mikokoteni inayoendeshwa na punda. Israeli kwa upande wake imeelezea tukio hilo kama janga. Msemaji wa serikali ya taifa hilo Avi Hyman amesema kile kinachojulikana kwa sasa ni kwamba madereva malori ya chakula walielemewa na kuendesha magari yao kwa Wapalestina waliokuwa wanasubiri misaada. Amesema pia watu wengi wamekufa kutokana na mkanyagano na kusukumana wakati wa kupokea misaada hiyo. Avi Hyman amesema hicho ndicho anachokijua kwa sasa na hana habari yoyote ya Israeli kufanya mashambulizi kwenye eneo la tukio. Lakini ofisi ya rais wa mamlaka ya Palestina Mahmoud Abbas imelikosoa shambulio hilo ililoliita ni mauaji yaliyofanywa na jeshi la Israeli dhidi ya watu waliokuwa wakisubiri misaada kwenye eneo la Nablus. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kumbuka Hamas ambalo ni kundi lililoorodheshwa kama kundi la kigaidi na Ujerumani, Marekani, Umoja wa Ulaya na mataifa mengine, limeonya kwamba tukio hilo huenda likasababisha kufeli kwa mazungumzo yanayonuia kupata ufumbuzi wa mgogoro huo kati ya Israeli na kundi hilo, na huenda pia likakwamisha juhudi za kuachiwa kwa mateka wanaoshikiliwa mjini Gaza. Mashambulizi hayo yameliharibu kabisa eneo hilo lililotengwa kwa miezi kadhaa na hata kudhibitiwa kwa misaada ya kiutu kufika huko. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, gazeti la New York Post limechapisha maelezo mapya kuhusu mwanajeshi wa jeshi la anga la Marekani Aaron Bushnell ambaye alijichoma moto mbele ya ubalozi wa Israeli mjini Washington akipinga mauaji kimbari yanayofanywa na utawala huo dhidi ya watu wa Gaza, na kumnukuu rafiki yake akisema kwamba Bushnell alimwambia ameona taarifa za siri zinazoonyesha ushiriki wa vikosi vya jeshi la Marekani katika kuua idadi kubwa ya Palestina. Kulingana na maelezo ya rafiki wa karibu wa rubani huyo wa Marekani ambaye jina lake alikuchapishwa, Bushnell mwenye miaka 25 alimfahamisha kwamba alikuwa na kibali kinachomruhusu kutazama data za ujasusi za jeshi la Marekani zilizoainishwa kama siri kuu. Bushnell alikuwa akihudumu kwenye kitengo cha 70 cha ujasusi, ufuatiliaji na upelelezi wa jeshi la anga la Marekani, ambako inasemekana alifanya kazi kama fundi wa huduma za ubunifu. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.